Kuna msemo unaosema don't date anyone you can't see yourself marrying. Kuna msemo unaosema don't date anyone you can't see yourself marrying. Msemo huu ulisemwa na Turquoise Omineki. Nimeuweka msemo huu kwa sababu unatufundisha kuwa usiingie kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtu ambaye unaona hautakuja kufunga naye ndoa. Pia msemo huu unatufundisha kuwa tunatakiwa tusiwe watu wa kukurupuka katika kuingia kwenye mahusiano ya kindoa. Pia tukumbuke kuwa kuna msemo unaosema the outer cover doesn't determine the content. Kwa Kiswahili ni kwamba cover la nje halisadifu yaliyomo ndani. The outer cover doesn't determine the content. Kwa hiyo vijana tuwe makini katika kuanzisha na kuingia kwenye mahusiano ya kindoa. Karibu katika channel ya Wisdom of Books, channel inayokupa maarifa na hekima zitakazoboresha maisha yako. Subscribe, like, comment na share. Mwalimu mmoja aliwahi kuuliza swali ambalo karibu darasa zima walishindwa kujibu. Mwalimu huyo alimuuliza kila mwanafunzi swali hili, wewe ni nani? Kila mwanafunzi alijibu kadri alivyoelewa. Wapo waliojibu kuwa ni mtu. Alipojibiwa hivyo, mwalimu naye alisema, najua nimemuuliza mtu na siyo mnyama. Wengine walisema wao ni wasichana, wengine wakasema wao ni wavulana, wengine wakataja majina yao kama kwamba wangeulizwa wanaitwa nani. Leo tunaposikiliza na kuangalia video hii, tujiulize sisi wenyewe swali hilo kwamba wewe ni nani au mimi ni nani? Swali hili ni gumu kulijibu maana linahitaji umakini. Musa alipotumwa kwenda Misri kuwakomboa wana wa Israeli, pamoja na kujua kuwa alikuwa anaongea na Mungu wake katika kile kijiti kilichokuwa kinawaka, alipokuwa machungani, bado alimuuliza Mungu kwamba iwapo nduguze wakimuuliza nani kamtuma asemeje? Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu, ambayo maneno hayo yanapatikana katika Biblia katika kitabu cha Kutoka sura ya 3 aya ya 14. Mungu anataja jina lake kwanza na mimi. Mungu anataja jina lake kwa kuanza na mimi, kisha ile sifa na uhalisia wake kamili wa jinsi alivyo, niko ambaye niko. Mungu anajua yeye ni nani na hali yake halisi. Jibu la uhakika la swali la mimi ni nani ni kwamba mimi ni mimi ama wewe ni wewe. Mungu alimwambia Musa kwamba yeye ni mimi ambaye niko. Hivyo kila mmoja wetu ni mimi ambaye umimi wake unatokana na historia ya maisha yake. Yapo mambo ambayo kila mmoja wetu tumelazimika kuwa nayo bila hiari yetu wenyewe. Kwa mfano, hakuna mmoja wetu aliyechagua kuzaliwa jinsi alivyo. Wewe hukuchagua kuzaliwa kwa jinsi yako. Ulipopata akili ulikuta umezaliwa hivyo, ama mwanamke ama mwanaume. Hakuna kati yetu aliyechagua azaliwe na mzazi aliyenaye. Sote tulijikuta tumezaliwa na wazazi maskini ama tajiri, wazazi wafupi ama warefu, sura mbaya ama mbaya ama nzuri kadiri ya muono wa watu. Hakuna aliyechagua kuzaliwa katika ukoo ama jamii ya mahali, mkoa ama nchi fulani. Hakuna aliyechagua azaliwe mzungu, Mwafrika, Mchina, Muhindi ama vyovyote vile. Hivyo hivyo hakuna aliyechagua kuzaliwa katika familia ya wachawi, wezi, majambazi, Wacha Mungu ama wakana Mungu au wakana dini. Wanasayansi na wanateolojia wanatufundisha kuwa tabia ya kila mwanadamu inaanza tangu siku ya kwanza ya kutungwa kwake mimba. Ujumla wa tabia ya mtu umejikita hapo. Naweza nikarudia, wanasayansi na wanateolojia wanatufundisha kuwa tabia ya kila mwanadamu inaanza tangu siku ya kwanza ya kutungwa kwake mimba. Ujumla wa tabia ya mtu umejikita mahali hapo. Ulevi, ubakaji, hasira, chuki, upole, upendo, huruma na mengine vilitegemea wazazi wetu walikuwa katika hali gani siku hiyo mimba ilipotungwa. Haiwezekani kwa baba aliyekuwa amelewa chakali siku hiyo na kushiriki tendo la ndoa kwa nguvu na mama aliyekuwa amechoka, kakasirika na ambaye pengine hakupenda kushika mimba, alafu akazaliwa mtoto mwenye tabia njema. Inawezekana kabisa kuwa hasira, kisilani, kupenda ngono na mengine tulionayo, mambo haya yalitokana na hali halisi waliokuwa nayo wazazi siku uhai wetu ulipoanza, yaani siku mimba ilipotungwa. Mbali na siku ya kutungwa kwetu mimba, tabia zetu ziliendelea kukua kutokana na jinsi mama zetu walivyoishi wakati tungali tumboni. Kama mama aliishi maisha ya kupigwa, kugombezwa na kunyanyaswa, ile sumu ya maumivu ilituingia na hivyo kujenga chuki dhidi ya watu wengine. Lakini iwapo mama zetu walitendewa jambo jema, nasi kwa uhai wetu tukiwa tumboni tuliambukizwa ile neema ya upendo na amani kwa wengine. Kila walichofanyiwa mama zetu tukiwa tumboni, 90% tulikibeba. Kila walichofanyiwa mama zetu tukiwa tumboni, 90% tulikibeba. Na maandiko matakatifu yanadhihirisha jambo hili tunaposoma Injili ya Luka, ambapo Mariamu mama yake Yesu akiwa na ujauzito wa mwezi mmoja anakwenda katika mji wa Yuda alikoishi mzee Zakaria na Elizabeti, wazazi wa Yohana Mbatizaji. Neno la Mungu linasema mara tu baada ya wanawake hawa Mariamu na Elizabeti kusalimiana, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo la Elizabeti. Na neno hilo linapatikana katika Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 39 hadi 44. Ile safari na salamu kwa kuwa vilikuwa vya furaha kubwa na vilivyobarikiwa na Mungu. Tazama, mtoto ndani ya tumbo anaambukizwa furaha hiyo na mara moja anaishiriki tena kwa shangwe kubwa. Kumbe kama Mariamu angeleta habari mbaya, chafu na ya hatari, hivyo hivyo sumu ile ingemnyong'onyesha na kumtesa mtoto Yohana Mbatizaji tumboni. Lakini pia yawezekana wengine tulizaliwa kinyume na mapenzi ya wazazi, kwamba mimba zetu zilitungwa pasipo makusudi yao, labda kwa sababu wakubwa zetu walikuwa bado wadogo na hivyo ingehatarisha maisha ya waliotutangulia. Kwa msingi huo, labda walijaribu kutaka kutuua tungali tumboni. Labda walisemezana sana, wakabishana sana, mmoja akitaka tuuawe, mwingine akigoma. Pengine kama sio msimamo wa mama ama baba, labda tusingezaliwa, tungelinyongwa tumboni kabisa. Ubishani huo ulioingia masikioni mwetu huku wazazi wakizani hatujui ulituathiri. Ndiyo maana hata leo baadhi yetu tuna roho ya kikatili kabisa. Hatuna huruma na kuwapiga wenzetu hata kuwavunja viungo vya mwili, na hatusikitiki kuona mtu anakufa. Mauaji yamekuwa kila siku yanatokea. Tulilisi roho ya kikatili tangu mwanzo. Mazingira haya ambayo kila mmoja wetu alipopata akili alijikuta akiwa humo, ndiyo yaliyotuumba na kutufanya tuwe hivi tulivyo.
Wataalamu wanasema kuwa ingawa kila mmoja anazaliwa kwa namna yake, lakini anayeunda hali zetu ni wazazi na jamii tulimozaliwa na kulelewa. Heshima ama dharau ya mtu, jeuri ama uungwana wa mtu, staha ama kulopoka kwa mtu, elimu ama ujinga wa mtu, vyote hivi vinaundwa na jamii iliyotulea. Mtoto aliyelelewa na kusikia kila siku kamusi ya matusi kamwe hawezi kuwa na neno jema mdomoni kwake zaidi ya kukariri yale anayoisikia au anayoyasikia kwa wazazi, ndugu na jamii yake. Kadhalika, mtoto aliyelelewa akisikia lugha ya kistaarabu, mazingira ya heshima, lugha ya matusi kinywani mwake ni adimu, kwa sababu sio aliyoizoea katika maisha yake, na hakusikia wala kulelewa na wazazi wake, ndugu wala jamii iliyomlea, hakuyasikia hayo. Katika maisha ya mtoto, familia na jamii ndiyo inayokomaza na kuimarisha umimi wa mtu. Mtoto wa kiume anafundishwa kuwa yeye ni mwanaume kwa kuanza kushirikishwa katika majukumu yanayolenga kuimarisha nafasi yake katika jamii. Hivyo hivyo kwa mtoto wa kike, wapo wanaume ambao ni mashoga ama wana tabia za kike. Wengi wa hawa walipata hali hiyo kwa sababu walipewa malezi ya kike kwa kiwango kikubwa na kwa muda mrefu na wazazi na jamii iliyowazunguka. Kwa muda mrefu walifundishwa hulka na tabia za kike, na hivyo wakaona usalama na furaha zaidi inapatikana wakiwa katika kundi la wasichana na sio wavulana wenzao. Hivyo hivyo kwa wasichana wenye tabia za kiume, usagaji na mambo mengine yasiyofanana na hali zao. Wamekuwa hivyo kwa sababu walilelewa na kuaminishwa kuwa uvulana ni bora zaidi ya usichana. Familia ilimlea binti yao kana kwamba angekuwa na jinsi ya kiume. Familia ilimlea binti yao kana kwamba angekuwa na jinsi ya kiume. Binti huyu huwapenda zaidi wavulana kuliko wasichana wenzake, ama akawa na tabia na hulka za kiume zaidi. Kumbe ili tujijue kwamba sisi ni nani katika maisha yetu, sharti tujiulize. Je, tulizaliwa katika familia yenye tabia zipi kati ya hizi? Je, tumelisi tabia gani tulizokuta katika familia zetu? Kuna ambao wamejikuta ni watoto yatima bila baba ama mama kutokana na sababu nyingi tu. Je, tulilelewa katika mikono ya watu wengine tukiwa hatujui hata sura ya mmoja wa wazazi wetu ama wazazi wote? Je, tulilelewa katika mazingira ya familia yenye tabia zipi? Tulitendewa ukatili upi? Tuliumizwa na mambo gani katika utoto wetu? Je, tabia zipi zilituathiri? Nina tabia gani nzuri mbele ya watu? Watu wananielezeaje? Je, wananisifu kwa ukarimu, upendo, upole, utu wema, ucheshi, uchamungu au sifa gani njema wanazozifurahia kwangu? Je, jamii inayonizunguka wakiwemo ndugu zangu wanasema mimi ni mtu wa tabia gani? Ni mwongo sana, mchonganishi, mzushi, mwizi ama nikoje? Yapi mapungufu yangu ya kawaida na hasa yale yanayowakera watu? Je, nina mazuri gani ambayo watu wanayafurahia na wangependa kujifunza kutoka kwangu? Nawapenda wenzangu, napenda kusali, kusaidia na kupatana na kila mmoja. Kujijua sio kujiadhibu ama kujichukia, bali kunasaidia kujifahamu kikamilifu, na hivyo kama tunahitaji kuwa na mahusiano ya ndoa, tuwe na uelewa wa nani atakayetufaa na ambaye atasimama imara na kuvumilia kasoro hizi katika maisha ya ndoa.
Hata hivyo, kujijua peke yake hakusaidii kitu kama tutashindwa kukubaliana na historia ya maisha yetu. Tatizo jingine kubwa na linalotupata wengi ni kule kutokubaliana na ukweli wa maisha tulimozaliwa, kulelewa na kukua. Kama tukijua kuwa tuliumizwa sana enzi ya utoto wetu kwa vipigo, kunyimwa chakula na hivyo tukawa watu wa hasira na ukatili, dawa yake tulitakiwa sio kukasirikia na kujichukia kama wengi wetu tunavyofanya, bali kwanza kupokea na kukubali kuwa hiyo ndiyo historia ambayo hatuwezi kuikwepa wala kuifuta. Ilitokea na ikapita. Tukimaliza hilo, ni wajibu wetu wa kusamehe yote yaliyotokea katika maisha yetu, hususan wazazi ama walezi waliotuumba hivyo kitabia, kisha kuwaombea msamaha kwa kutuingiza katika tabia hizi tulizonazo. Wao ni binadamu na kama walivyo wengine wote wana mapungufu yao. Mtu aliyekubali mapungufu yake atatambua udhaifu wake na hivyo kuwa tayari kupokea udhaifu na mapungufu ya mwenzake. Tukijitambua kuwa sisi sio wakamilifu, tutakuwa na unyenyekevu hasa pale tutakapokosewa. Narudia, tukijitambua kuwa sisi sio wakamilifu, tutakuwa na unyenyekevu hasa pale tutakapokosewa. Kama tungejijua hasa makosa yetu, tungeona huruma ya Mungu katika maisha yetu. Kamwe tusingekuwa wepesi wala jasiri wa kuhukumu wanandoa wenzetu kwa mabaya wanayotutendea. Badala yake tungewashauri na kuwasahihisha kwa upole na huruma. Wanandoa wengi tu ni mabingwa wa kuona makosa ya wenzao, wabishi na tusiokubali kukosolewa, tukijidanganya kuwa hatukosei ama tunakosea kidogo tu, huku tukiamini kuwa tatizo limeletwa na wenzetu. Naomba subscribe, like, comment na share ili uendelee kupata video mbalimbali ambazo zitakupa maarifa na hekima ambazo zitaboresha maisha yako ya kila siku. Think well, speak well and do well. Thank you for watching and listening.